Kwa siku ya leo tutaangalia madhara ya kupiga punyeto, yaani kujichua, wengine wanaita kujimaliza. Je, kuna madhara gani kwa mtu ambaye anapiga punyeto? Yamkini wewe unanisikiliza sasa hivi umekuwa ni muhanga wa tatizo hili. Kuna wengine wanakuambia kwa siku anapiga punyeto mara 5, wengine hadi mara 6. Mwingine anakuambia haiwezi kapita siku hajapiga punyeto. Je, leo nitakwambia kuna madhara gani ya kupiga punyeto. Lakini pia nitazungumzia kwa upande wa wanaume, lakini pia nitazungumzia kwa upande ya wanawake. Watu wengi wanapiga punyeto, asilimia kubwa ya watu wanapiga punyeto. Sasa tutaangalia madhara gani kwa wewe ambaye unapiga punyeto. Je, ni madhara gani ambayo anaweza kupata? Na yamkini pia tayari kama unanisikiliza ukute huko miongoni mwa haya madhara tayari ameshakupata, lakini pia nitakuelekeza namna gani ya kufanya ili uweze kuepukana na janga hili. Mwingine anaweza kushangaa hadi wasichana wanapiga punyeto. Yes, wasichana wanapiga punyeto. Siku moja kuna kisa fulani cha binti moja, alikuwa anapiga punyeto, lakini sasa siku hiyo alikuwa anatumia ndizi, anatumia ndizi kupiga punyeto. Bahati mbaya ile ndizi ilikatikia mule ndani. Akaenda hospitalini, anaulizwa tatizo nini? Unajua ile aibu aibu kusema bwana ndizi imekatikia, nilikuwa napiga punyeto ndizi ikakatikia ndani. Akawa anaogopa, mara anagusa miguu, anagusa kichwa. Lakini wataalamu baadaye alivyoona maumivu, kwa sababu alikuwa anaitoa ile ndizi inaendelea kuingia ndani. Baadaye wataalamu waliweza kumsaidia yule mtu. Sasa hili ni janga kubwa sana. Watu wengi wamejikuta wameshindwa kutoka kwenye hii tunasema the spirit, let's call spirit, roho ya kupiga punyeto au ya kujichua. Wengine wanasema kujimaliza. Mtu anajiridhisha yeye kama yeye. Sasa mwingine anatumia, unakuta ni mwanaume anatumia mikono kupiga punyeto, mwingine anatumia mafuta, mwingine anatumia sabuni. Je, kuna madhara gani kabisa ya mtu ambaye anajichua? Kabla tujaangalia madhara haya, ningependa kukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kuungana katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna kitu kikubwa sana ambacho utajifunza na kitakusaidia. Twende moja kwa moja tuangalie madhara ya kujichua. Dhara la kwanza, kujichua husababisha mtu kupoteza stamina ya uume. Uume kukosa nguvu ya kusimama. Mtu ambaye anajichua sana, inafikia hatua, hii ni dhara ya kwanza, uume unakosa stamina. Unasababisha kujichua husababisha mtu kupoteza stamina ya uume au uume kukosa nguvu ya kusimama. Kwa mtu ambaye anajichua, inafikia hatua uume wake unakosa stamina ya kusimama. Unakuta labda mtu akajichua zaidi ya miaka 6, zaidi ya miaka 7, mwingine zaidi ya mtu mwingine hata mwaka mzima amejichua. Kwa hiyo inafikia hatua uume unakosa stamina, unakosa nguvu ya kusimama. Unakuta labda wakati wa tendo la ndoa mtu anashindwa kusimamisha uume wake, yani uume unalala tu. Akifanya fanya fanyavyo, uume hauwezi kusimama. Kwa hiyo hii ni dhara mojawapo. Hebu try to imagine wewe, kama wewe unanisikiliza, unakuta ni mwanga kupiga punyeto. Hebu niambie, umeona ile dhara mojawapo, kupiga punyeto kunasababisha uume kukosa stamina ya kusimama. Unaweza kukuta labda umeshafikia hatua sasa unahitaji mwenza wa maisha, unahitaji mtu, unataka kuoa au umeshaoa, unakuta uume hauwezi kusimama. Ndio unaweza kukutana na wanawake wanalalamika sana, kwambia bwana mume wangu jogoo hapandi mzigo. Sasa umeona hii ni changamoto au dhara mojawapo la mtu ambaye anapiga punyeto. Inafikia hatua uume unakosa nguvu ya kusimama. Tunasema unakosa stamina, ile nguvu ya kusimama. Kikawaida ili tendo la ndoa lifanyike pia uume lazima uwe uko vizuri, unaweza kusimama vizuri. Kwa mtu ambaye anajichua, inafikia hatua uume unapoteza stamina, unapoteza ile nguvu ya kusimama. Lakini dhara la pili, kujichua husababisha mtu kukosa hamu ya tendo la ndoa na mwenzi wake. Siku zote kwa mtu ambaye anajichua sana, inafikia mtu inasababisha kukosa hamu ya tendo la ndoa na mwenzi wake. Anakosa kabisa hamu ya tendo la ndoa. Unaweza kuwa unamuuliza, vipi baba Yusufu, mbona leo vipi mimi na hamu, lakini ye hana hamu kabisa. Kwa hiyo kujichua kunapoteza, husababisha mtu kukosa hamu ya tendo na mwenzi wake. Kwa hiyo anakosa kabisa hamu ya tendo la ndoa na mwenzi wake. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amesha addicted, hii hali inasababisha yeye anakosa anakosa hamu ya tendo la ndoa na mwenzi wake. Unakuta mwenzi wake anahitaji, inaweza kapita mwezi mzima hajisikii kabisa kuseksi na mwenzi wake, hajisikii kabisa kushiriki tendo la ndoa na mwenzi wake, hajisikii kabisa. Mwingine anaweza kuwa yupo kwenye ndoa, kwa hiyo anakuta kashafikia, tumesema addicted, amesha addicted, yani nafikia hatua sasa, yani yuko na mume wake na mke wake wamelala kitanda kimoja, lakini ana masturbate. Anakwenda bafuni anasema mume wangu anaoga, kumbe kule anapiga punyeto. Umeona? Sasa hii ni madhara mojawapo ya kupiga punyeto. Kupiga punyeto kunasababisha mtu kukosa hamu ya tendo la ndoa na mwenzi wake. Yaani yuko na mwenzi wake lakini anamchukulia kama mwenzake. Yaani hapati kabisa hisia kabisa. Kwa mtu ambaye amekuwa addicted na masturbation au kupiga punyeto, inafikia hatua anakosa hamu ya tendo la ndoa na mwenzi wake. Yaani hajisikii kabisa ile shauku ya kufanya tendo la ndoa anakuwa hana kabisa na mwenzi wake. Kwa hiyo hii ni dhara mojawapo la kujichua. Kwa hiyo kujichua husababisha mtu kukosa hamu ya tendo la ndoa na mwenzi wake. Lakini dhara la tatu la kujichua, kujichua husababisha mtu kushindwa kumfikisha mke wake kileleni. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anajichua, hii ni dhara, anashindwa kumfikisha mke wake kileleni. Yaani anashindwa kumfikisha mke wake kileleni. Unakuta mechi kabla haijaanza tu tayari yeye kashafika kileleni. Yaani kabla hajaanza tayari kasha ejaculate, kashamwaga mbegu zake. Yaani kwa kujichua husababisha mtu kushindwa kumfikisha mke wake kileleni. Unakuta before, yani kabla hata hajaanza kufanya tendo la ndoa, yeye tayari mwanaume anakuwa tayari kasha release sperms, kasha mwaga mbegu zake. Kwa hiyo kujichua husababisha mtu kushindwa kumfikisha mke wake kileleni. Kwa hiyo unakuta labda wanataka kuanza kuseksi, mwanamke ndo bado yuko kwenye maandalizi, tayari mwanaume kashafika kileleni. Kwa hiyo hii ni dhara mojawapo la mtu ambaye anajichua, anapiga punyeto. Kama unanisikiliza nadhani unaweza kuwa unaelewa hichi ninachokizungumza. Kwa hiyo mtu anayejichua, cha kwanza anawahi kufika kileleni. Yaani anashindwa pia kumfikisha mke wake kileleni. Unajua tendo la ndoa lina raha pale mnapofikishana wote vileleni. Kwa hiyo tunasema kileleni maana yake mtu mnaridhishana. Sasa kwa mtu ambaye anapiga punyeto anashindwa kumfikisha mke wake kileleni. Lakini dhara la nne, kujichua kuna ua misuli ya uume ambayo huwa inasukuma damu. Kujichua, hii ni dhara lingine ambayo ni baya sana. Siku zote mtu anayejichua huwa au anayepiga punyeto huwa anaua misuli ya uume ile ambayo inapitisha damu. Kumbuka kwenye uume huwa kuna misuli midogo midogo ambayo huwa inapitisha damu. Sasa kwa mtu ambaye anajichua, ile misuli huwa inakufa. Sasa kama inakufa manake damu inapokuwa inapita kwenye ile misuli huwa inasababisha uume unaweza kusimama. Sasa mtu anayepiga punyeto, anayejichua, mtu mwingine anatumia mikono, ukuta mkono umekomaa, mtu ananyua zege afu anakwenda kashika kale kaorgan, anakapigisha mazoezi ya hatari. Unakuta anapojichua pale, ile misuli huwa inakufa. Na ikishakufa manake damu inakuwa haiwezi kufanya circulation kwenye penis, kwenye uume. Kama damu inakuwa haiwezi kufanya mzunguko wake kwenye uume, kwa hiyo inasababisha ile misuli inakuwa inakufa. Sasa inapokufa, ule uume unaweza kusimama vizuri. Kwa hiyo kujichua, hii ni dhara moja baya sana. Kwa hiyo kama unakuta uko addicted, hii ni dhara moja baya sana. Kujichua huwa kunaua misuli ya uume ambayo huwa inasukuma damu. Lakini dhara la tano la kujichua, kujichua kuna kufanya uwe mtumwa. Siku zote mtu ambaye anajichua au anapiga punyeto anakuwa mtumwa wa ile hali. Sometimes unataka kuacha kupiga punyeto lakini unashindwa. Unataka kuacha lakini unashindwa. Unataka kuacha lakini unashindwa. Kuna mwingine anaweza akasema kabisa hataki kupiga punyeto, lakini akienda tu kuoga, labda akienda kuoga kishajipaka tu sabuni, ajikuta tayari anajikuta tayari ameshapiga punyeto. Anakuwa anahuzunika. Kwa siku zote hili ni dhara mojawapo ambao watu wengi wameshindwa kutoka kwenye utumwa huu. Kupiga punyeto kuna kufanya uwe mtumwa. Yaani unatamani kuacha lakini hauwezi, unajikuta unapiga tena. Mwingine anakuambia natamani kuacha sana. Mwingine kuna story fulani. Kuna kijana mmoja yeye alikuwa anaenda kanisani.
Alikuwa akifika kanisani watu wakianza kucheza pale, yule kijana akianza kuona, akiona tu matako akiwa anatikisika hivi, yaani akiona tu mwanamke anacheza anatikisika, anakwenda chooni. Unajua mimi ameenda chooni huyu, kumbe amekwenda kupiga punyeto. Kwa hiyo kupiga punyeto siku zote huwa kunamfanya mtu anakuwa mtumwa. Anasema kwa siku alikuwa anaweza kupiga punyeto mara 5. Anakwenda anapiga mara ya kwanza, anakwenda anapiga mara ya pili, anakwenda anapiga mara ya tatu, mpaka mara 5. Anatamani kuacha, anashindwa. Maana yake kupiga punyeto kunamfanya mtu anakuwa mtumwa, anakuwa addicted, anakuwa mtumwa juu ya jambo hilo. Yamkini wewe ni mtumwa. Leo nataka nikwambie haya, na maana nakupa kwanza madhara kabla sijakwambia njia gani unaweza kutoka. Lakini pia kujichua kuna dumaza akili yako au kupoteza kumbukumbu. Kwa mtu ambaye anajichua, siku zote kujichua huwa kuna dumaza akili ya mtu. Kwa hiyo unapojichua huwa kuna dumaza akili ya mtu. Mtu anaweza kuwa anapoteza kumbukumbu, anakuwa na nani, hayo ni madhara, kuna dumaza akili ya mtu. Kwa hiyo kuna madhara pia hata kwenye akili. Mtu anayepiga punyeto huwa anadumaza akili yake. Kwa hiyo kujichua kuna dumaza akili ya mtu. Haya ni madhara, baadhi ya madhara ambayo yanajitokeza kwa mtu ambaye anapiga punyeto. Kwa hiyo yamkini wewe unatamani kuacha. Je, unafanyaje namna kuacha? Hebu endelea kufuatilia mafundisho yetu ambayo tunayatuma. Nitakuletea njia za kuacha kupiga punyeto kimwili, lakini pia na kiroho. Kuna nguvu kabisa, wengine wako under control of demons. Kunakuwa kuna uvuvio tu wa mashetani juu ya jambo hilo. Unakuta mwingine anatamani kuacha lakini anashindwa kwa sababu nyuma kuna nguvu ya giza ambayo inamsukuma yeye kufanya hivyo. Nitakufundisha namna gani ya kuacha na pia tutapata nafasi ya kuomba kwa pamoja. Tukutane kipindi kijacho.